No one loves you like Jesus. Na salamu nzuri kwako. Praise God, hallelujah. Remember one thing, no one love you like Jesus. No matter what happened, no one love you like Jesus. Even your wife, she don't love you like Jesus. Even your husband, he don't love you like Jesus. Are you hearing me? That's why it's only one man we need him every time. Praise God. It's only one man. Praise God. Hallelujah. Only one man we need him every time. We don't want even 1 hour or 1 second to leave us. Praise God. Hallelujah. Are you hearing me? Praise God. It's only one man, Jesus, Son of the living God. Praise God. Hallelujah. Are we together? Cry when you see Jesus left you. Praise God. Not man left you. Are you hearing me? Praise God. Hallelujah. When you see a man or your friend left you, staying away from you, praise God, hallelujah, you should not worry. Remember one thing, you have one man, a faithful man, a greater man. Praise God, hallelujah. The one who knows how to love and the one who knows how to care you. Praise God, hallelujah. So you should not worry. Praise God, hallelujah. The one who chooses to forgive your sin. And he's not counting your sin, as he said, praise God, hallelujah. His love to you is, you cannot explain. Praise God, hallelujah. Are we together? It's unchangeable love. Praise God, hallelujah. Nobody can change the love of God to you. Nobody, no one can change the love of Christ to your life. Praise God, hallelujah. Are we together? Either they will judge you because of your weakness. Are you hearing me? Either they will look at foolish because of your weakness and your problem, but not Jesus. Praise God, hallelujah. As he said, yesterday is already gone and the new day is coming. Praise God, hallelujah. And he's not thinking about yesterday, pray, thinking about today. Are you hearing me? Kuna mtu mmoja tu pekee ambaye ni Kristo, ambaye ndiye hawezi kuhesabu makosa yako. Praise God. Ni mvumilivu na uvumilivu wake hawezi kuelezeka. Praise God, hallelujah. Anasamehe kupita maelezo. Praise God. Msamaha wake juu ya maisha yako hauna ukomo. Praise God, hallelujah. Sababu kuna watu walijaribu kufanya makosa mengi zaidi ili waangalie kama msamaha wao una ukomo. Akasema msamaha wangu mimi kwenu hauna ukomo. Praise God, hallelujah. No matter how many times, praise God, hallelujah, you do a mistake, praise God, will forgive you. Praise, and he's not counting your sin. Praise God. Hayupo kwa ajili ya kuhesabu makosa yako. Kazi ya kuhesabu makosa ni ya shetani. Are you hearing me? Are you hearing me? So when you see someone counting your mistake, just know it is living the side of devil. Praise God, hallelujah. Anaishi upande wa Mungu is not counting your sin. Praise God, hallelujah. Bwana akisamehe, ameshasamehe. No matter how you speak, no matter how you judge, when God is saying you are forgiven, you are forgiven indeed. Praise God, hallelujah. It's only one man have his precious blood to clean, to make you new again. Are you hearing me? Mume wa ndani anaweza kuhesabu makosa yako akakukumbusha hata mwaka jana, mwaka juzi toka mmeolewa. Not Jesus. Not Jesus. Mke wa ndani akahesabu makosa yako akakumbuka toka umeolewa makosa yote akayakumbuka. Praise God, hallelujah. Na akasema unakumbuka mwaka yule ulifanya hivi, unakumbuka ulifanya hivi, unakumbuka ulifanya hivi, lakini not Jesus. Praise God, hallelujah. Lakini pia lazima utambue kwamba kazi ya kukusanya makosa ni ya kazi ya watoto wa Ibilisi. Praise God, hallelujah. Kwa ukiona mtu anakusanya makosa uliyokosea, anakwambia wewe ulikosea hivi, uko hivi, ujue huyu anafanya kazi ya adui. Praise God. Maana watoto wa Mungu hawahesabu makosa. Maana Mungu amesema hata tuhesabia dhambi. Praise God, hallelujah. Anaposamehe na anafuta na dhambi. He is not accounting our sin. He is a good God, not a bad God. Praise God, hallelujah. This is your God, this is our God, this is a greater God in your life. That's why we run to him. That's why we run to Jesus. Ndio maana tunamkimbilia Yesu. Are you hearing me? Praise God, hallelujah. Are we together? You know, watu hata baba yako na mama yako waweza kuwa na kucheka kwa sababu ulizaa kabla ya kuolewa. Angalia, ndio maana ulizalishwa wewe. Are you hearing me? Ulizalishwa kabla ya kuolewa. Are you hearing me? Hata hakikisha lile baya ulilofanya ni kama mshale kwako. Hiyo ni kazi ya adui shetani. Shetani anatumia maovu au makosa yetu kutuhubiria. Praise God, hallelujah. Lakini Mungu mwenye that's why we love Jesus. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Are you hearing me? It's a new morning star. Praise God, hallelujah. It's shining today, not yesterday. Praise God, hallelujah. He's the same today in good things. Praise God. He's not living in your mistake. He's living in your good things. Are you hearing me?
Praise God, hallelujah. But the devil is living in our mistake. Are you hearing me? But Jesus is living in our good things. Even if it's little, he's living in our good things. Praise God, hallelujah. Understand your Jesus. Understand your Savior. You should not look your neighbor. You just understand him. Praise God, hallelujah. Kama mwanadamu anakukumbusha makosa na kuhesabia makosa uliyokuwa umeyatenda, na Mungu akasema, huku mwingine anasema wewe ulizalishwa mwangalie kesho, lakini Mungu akasema you are my precious daughter, my lovely daughter, I love you. This is the man you need in your life. Praise God, hallelujah. Are we together? Unaweza kuwa na mke ndani akakuhubiria makosa yako yote toka mnaoana, ukafanya kosa lingine akasema ndio maana mwaka ule ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. My dear lovely son and daughter, don't be a daughter of devil, be a daughter of Jesus. I don't know. I don't know. Are you hearing me? Usiwe mtoto wa shetani. Biblia inatuambia kwamba kazi ya kukusanya makosa tuliyokosea huko nyuma ni ya shetani. Are you hearing me? Ambaye anatumia hayo makosa kutuhubiria ili tuanze kufikiria nyuma, to lose focus. Praise God. Lakini kazi ya Mungu ni kuangalia yale mema machache na kusema you are my lovely daughter. Yale mema machache ambayo wanadamu wao hawayaoni. Praise God, hallelujah. Maana wanadamu wanataka ufanye mema mengi, lakini Mungu anasema hata kama yako mawili, hata kama ulifanya makosa 500 ukafanya mema mawili, Mungu anaangalia yale mema mawili, haangalii yale makosa. Maana yale makosa ni maana kazi ya makosa ni ya shetani. Praise God. That's why he's a good God. Praise God. He's not living in bad things. He's living in good things. Praise God. When you do good, you see him. Praise God. When you do bad, you remain there. Mabaya unayofanya hata ukimwe kusamehe, anayeyatamia mabaya ni shetani. Are you hearing me? Praise. So you should not lose your focus. Hautakiwi upoteze mlengo wako kwa sababu ya makosa uliyoyakosa. Praise God. Yeye akishasamehe. Are you hearing me? Ndio maana aliwaambia Mafarisayo alipokuwa ameenda mtu mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa. Praise God. Alikuwa mparalyzed, alikuwa ni mdhambi sana. Lakini baadaye wakasema huyu mtu hatapona, ni mwovu. Yesu akasema kwamba umesamehewa dhambi. Praise God. Akasema inuka uondoke zako. Praise God, hallelujah. Akasema inawezekana vipi mtu akasamehe? Akasema inapaswa mjue kwamba mwana wa Adam anayo mamlaka ya kusamehe dhambi dunia. Na akishasamehe dhambi wala hakukumbushi tena, mbona ulikosea hivi? No, no, it's not our God. He is not our God. He's not remaining in our mistake. Praise God. Hii sio sehemu ambako Mungu tunayemwabudu anakaa. Praise God. Mungu anakaa kwenye yale mema machache ambayo nini unayafanya. Are you hearing me? Praise God. Hallelujah. That's why today you are here. Are you hearing me? Today what? You should not give up on God. Don't give up. Don't give up. Praise God. Hallelujah. Are we together? I said, listen, just know. Okay, you did a mistake, you did a mistake, you did a mistake, you did a mistake. Kaja mamunji hapa. Amekaa huku. There are two people here. This right hand, Jesus. This place, devil. Are you hearing me? When you do mistake, natembea hivi. Huyu anasema you are forgiven. Move forward. Huyu anasema wewe mzambi, wewe hutafanikiwa. Wewe juzi umefanya dhambi wewe. That's the people that are surrounding us in our life. Are you hearing me? Because your work is to focus to this man. Because this is a good man. Anaangalia hata mema machache uliyofanya. Anasema you are forgiven. You yesterday is already gone. It's gone. It's gone. I'm looking about today. Are you hearing me today? Today. You move forward. Abiria, hey, wewe unaangalia tu. Yeye anasema atakuacha tu. Atakuacha tu shetani. Ataondoka zake. Praise God, hallelujah. Maana Mungu anaangalia mema machache. He is a good God. He's a good God. Hakuhesabii kwamba mbona ulifanya hivi na hivi. Are you hearing me? He's a good God. Are you hearing me? He's not living in our mistake. Are you hearing me? He's living in our good things. Praise God. Hallelujah. Because he's a good God. Clap a hand to Jesus. You know, devil, he can do one thing. He can remind you with all you have done. Hata makosa uliyofanya kabla hujaokoka, ukiokoka na achukua. Anakuletea kwenye ndoto.
Ona umekaa na marafiki zako mnakunywa pombe. Ha? Ha? Mimi hii ni attack, so attack. Adui anao yote mabaya uliyoyafanya, lakini Mungu anao yote mema uliyotenda. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Praise God, hallelujah. Unalala unasema, hey, mbona nimelala na spiritual husband, nafanya mapenzi kwa nini? No, there are some things is not attack, but it become attack when you pay attention. Are you hearing me? You pay what? Attention. Kwa sababu adui ana rekodi ya maovu yako yote, lakini Mungu hana rekodi ya maovu yako. Maana yeye ni Mungu mzuri, hakai kwenye mabaya. Ndio maana akikusamehe anayafuta kabisa, wala hata yakumbuka. Praise God, hallelujah. Amesema mimi na mimi nimenena, mimi ndiye niyafutaye makosa yako na dhambi zako kwa ajili yangu mwenyewe. Praise God, hallelujah. Are you here? Understand your God. Understand your living God. Understand the greater Jesus. Praise God, hallelujah. So that's why you find many Christians, they think they don't deserve to talk to God. Remember one thing, katika mabaya una mema uliyotenda. Hayo mema nakupa kibali cha kuongea na Mungu aliyekuumba wewe. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. That's why there are some things is not attack. Kuna wengine sio mashambulizo, sio ma spiritual husband, hapana. Praise God, yeah. Ni adui anatumia kukuhubiria kwa yale makosa uliyofanya. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. But you are no longer there. Praise God, hallelujah. That's why you're in church today, because of the love of Jesus in your life. Praise God. Think about Jesus. Don't think about your mistake. Praise God, hallelujah. Are we together? Ndio maana mtu ambaye haupaswi kukaa naye ndio yule anayekukumbushia makosa yako mara kwa mara, maana kaa upande wa shetani. Mtu ambaye anakuhubiria makosa uliyofanya, hiyo ni kazi ya ibilisi. Praise God, hallelujah. Maana hiyo tokea zamani ni baba wa uongo. Praise God, hallelujah. Kazi yake yeye ni kuhesabia makosa yake. Maana imeandikwa, heri mtu yule ambaye Mungu hamhesabii makosa. Ni mtu gani ambaye Mungu hamhesabii makosa? Ni mtu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. When David was speaking the word, it was a prophetic word. Alikuwa anaongea kwa uzao huu, akisema heri mtu yule ambaye Mungu hamhesabii dhambi. Praise God. Ni nani yule ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake? Huyu Mungu hatomhesabia dhambi. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Are you hearing me? Praise God, hallelujah. Huyu mtu akiomba toba, akiomba msamaha, Mungu akimsamehe anamsamehe moja kwa moja na kumtakasa kabisa. Praise God, hallelujah. You should not remain there. Praise God, hallelujah. Remain today, praise, because he's living today. Praise, he's a shining the morning star for your destiny, morning star for your future. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Your life is the best life. Praise God, hallelujah. Why you see like your life is not your best life? I see your life is the best life. I see a best future in you. I see it in you because of Jesus. Because of your faith to Jesus. I see your shining star. I see the morning star living in your heart. I see it's living in you. I see it's walking in you. I see him prepare the heaven for you. Praise God, hallelujah. You should not worry. You must walk like a soldier. Walk like a soldier. Heaven is mine. Walk like a soldier. Why? Because you have a great master in you. You have a great master is living in your heart. He's living in your soul. You should not worry about the weakness of your body. Praise God. You and your body, there's no friendship. Praise God. Your body rejects Jesus, but your heart accepts Jesus. And your mouth confess Jesus. Praise God. So you just focus on the things of the spirit. Are you hearing me? Paulo amesema nimejua kwamba katika mwili wangu halikai neno jema.
I'm like a soldier wherever I go.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
I'm like a soldier wherever I go. I'm like a soldier wherever I stay.
Soldier.
I'm like a soldier wherever I go. I'm like a soldier wherever I stay. I'm like a soldier wherever I go. I'm like a soldier wherever I stay.
Because heaven knows my name. Because heaven knows I'm like
A soldier,
wherever I go,
I'm like a soldier.
Wherever I stay, I'm like a soldier. Wherever I go, I'm like a soldier. Wherever I stay, I'm like a soldier. Wherever I go, I'm like a soldier.
Soldier.
Wherever I stay, because
Because heaven knows my name. Because heaven knows my name.
Heaven knows.
Heaven knows my name.
Heaven knows your name.
Because heaven knows my name.
Heaven knows your name.
Heaven knows my name.
Heaven knows your name. Because heaven knows your name. Heaven knows your name. Heaven knows your name.
Heaven
Heaven knows your name.
Heaven
Say, I'm like
a soldier. Wherever I go,
I'm like a soldier.
Wherever I
Say, I'm like a soldier.
I'm like a soldier.
Wherever I go, I'm like a soldier. Wherever I say, I'm like a soldier.
Hey.
Wherever I go, I'm like a soldier. Wherever I say, because
Because heaven knows my name.
Heaven knows your name.
Heaven,
Heaven knows your name.
Heaven knows my name.
Heaven knows your name.
Heaven knows my
Heaven knows your name.
Heaven knows my name.
Heaven knows my name.
Heaven knows my name.
Heaven knows my name. Heaven knows your name.
Heaven knows my name.
Heaven knows my name.
Heaven,
Heaven knows my name.
Heaven knows my name.
Heaven knows my name.
Heaven. Clap your hand to Jesus. You don't know. Yes, you are a soldier. Even when you are in the office, you are a soldier. Why? Because heaven knows your name. Are you hearing me? Ukikaa ofisini unasema you are untouchable. Why? Because heaven knows your name. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Praise God, hallelujah. Wanasema ukamatiki kwa sababu gani? Heaven knows your name. Hata kwenye mtaa wako wanasema huyu mama ni mchawi. Mbona tunashindwa kuruka angani? Because heaven knows your name. Kila unapokaa wewe ni komando. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Because of Jesus. Are we together? Because of what? Jesus. You are a soldier because of Jesus. Popote unapokaa, heaven knows your name. Praise God. Are you hearing me? Unapokaa ulinzi wa kimbingu unakuwa kwa mahali wapi? Mahali hapo. Are you hearing me? Uko mahali hapo, haukai mbali na wanaomwamini Kristo. Praise God. Ulinzi wa Mungu haukai nini? Mbali na wanao nini? Wanaoamini Kristo. Praise God. Hallelujah. You can clap a hand to Jesus. You can clap a hand better for Jesus. Have your wonderful seat. Praise God. Hallelujah.